Acha nikupe upako, nikutoe pepo. Ah, astaghfirullah, astaghfirullah. Toba toba.
Hadija Mwanakondo,
Labeka. Ah, labeka, labeka.
jistiri, funika kidonda chako. Sio vizuri unapotoka kwa ngariba na ukaacha kidonda kikiwa wazi. Unajisikiaje mwali wangu?
Yenyewe imekaa penyewe kabisa yani. Ah, nasikia kiuno kinasagika. Sawa mwanangu, wewe sio mwanajeshi. Unajua wanajeshi huwa tunapigana kwa kuangaliana, lakini sasa unanivizia. Mambo gani ya kuviziana sasa?
Ni sawa.
Sema mimi ndo Simba la Masimba Sengo. Nitakuja raundi ya pili. Acha kutoa mapumziko.
Kwa leo amekutana na ngariba mwenye roho mbaya. Naitwa ngariba wa wachawi kwa ubatizo zaidi.
Trisha, sikiliza nikwambie. Kuanzia leo sihitaji kukuona tena unafanya kazi kwenye ile nyumba. Sijui tumeelewana? Na kama utahitaji kuendelea kufanya kazi pale, basi utafute sehemu nyingine ya kuishi na sio hapa nyumbani kwangu.
Sasa dada, kwa nini unikataza nisifanye kazi pale? Kuna shida gani?
Mimi nadhani nimeshamaliza kuongea. Na sioni kama kuna sababu yoyote ile kunifanya niendelee kuongea. Kama utahitaji kufanya kazi, basi naomba utafute nyumba nyingine ya kufanyia kazi, lakini sio pale.
Sawa.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Na unajua kabisa muda mwingi huwa haupo.
Nalijua hilo, lakini nilifanya hivi ili kumwepuka yule mshenzi Kakoso. Lakini pia unajua kuwa sister Hawa hana uangalizi wa kutosha pale.
Mkamba, si nilikwambia pale kuna mdada wa kazi yupo kwa ajili ya kumwangalia na huduma mbalimbali?
Hivi kumbe huna taarifa eh? Yule dada ameshaondoka na amesema hataki kazi tena.
Kwa nini? Na ikiwa nilipoongea naye mwanzo alidai anaweza na hana shida na kazi.
Hilo sasa mimi sijui, ila nilipoenda pale na aliponiona akasema bora umekuja, mimi sitaki kazi tena na hapa nilipo nataka kurudi nyumbani. Ndo alichokizungumza,
Au Kakoso kashaleta mambo mengine mule ndani. Na binti kaona kaogopa.
na hilo ndo linalonipa wasiwasi zaidi, na kuhisi ile chupa aliyoifungua huenda ndani ina vitu zaidi ya chupa.
Mbona kama mambo yanazidi kuwa magumu?
Tashi, wala usiwe na wasiwasi kuhusu Kakoso. Naitwa Mkamba, nitajua namna ya kudili naye. Mbona yule cha mtoto, na ni muda sasa umefika wa yeye kujua upande wangu wa pili.
Sengo, bado sijamuelewa mzee amemaanisha nini alivyosema kwamba zoezi limeshindikana.
Sasa hapo kipi wewe kimefanya mpaka umeshindwa kumuelewa mzee? Mzee amemaanisha kwamba tatizo lako limeshindikana.
Sawa, Kama haitowezekana, kipi kinafuata baada ya kila kitu kushindikana?
Hakuna kinachofuata Kakoso. Jambo likishindikana limeshindikana. Ila kuna jambo ambalo linaweza kukuletea matatizo.
Kwa nini?
Juu ya zile maiti unazoishi nazo pale ndani zinaweza kukuletea matatizo kwa sababu umeshindwa kutimiza lengo.
Hilo nalijua Sengo. Ila kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie ili kama ikiwezekana niachane na hili zoezi kabisa.
Msaada upi huo?
Kwanza nilikuwa naomba unisaidie kuziua zile maiti, na ikiwezekana tuzizike kabisa. Na pili, nilikuwa naomba uangalie namna gani jinsi ya kufanya ili ikiwezekana mke wangu Hawa aweze kuona tena.
Kakoso, sidhani kama kuna linalowezekana kati ya hayo. Ila kuna jambo moja tu, kama utaweza kulifanya yote yatawezekana. Unatakiwa uhamishe zile maiti pale.
Sengo, unanishangaza sana. Wakati hata mwenyewe unafahamu kuwa mipango yangu yote kukwama ni kushindwa kuzihamisha zile maiti. Leo unaniambia nende nikahamishe zile maiti. Upo serious kweli?
Kakoso, kwa hiyo unataka kubishana na njia ambazo zinaweza kukupa msaada, sio? Sikia, kuna njia moja nitakupa nyepesi sana na imani itakusaidia.
Ipi hiyo?
Samani dadake, mzee wa anga, mzee wa papasa papasa, mzee mcharuko.
Unataka kuongea nini? Maana nakujua wewe hauna kaba hata kwa vitu usivyovijua au visivyokuhusu.
Kitu sichokijua mimi kukaa na jambo nusu saa tu. Wapi siwezi mwenzio, na kuwa nahisi kama koo yangu nzito. Bwana, koo inaniwasha, inanitekenya mwenzio.
Kicheko, ujue ni mtoto wa kiume. Kwa nini mikazo zero?
Tena sio mtoto wa kiume tu, bali sema lijali wa nguvu, tena lijali ambaye anafikisha taarifa za watu husika kwenda sehemu husika kwa muda husika na maneno husika. We uogopi udugu, uogopi dada mkomavu, uogopi. Sana basi tu hujui la nayoipata mwenzio na enjoy.
Nini lengo lako la kunisimamisha hapa? Na una taarifa gani?
Hapa sasa umeingia kwenye mfumo hapa la burudani. Moja kwa moja nikiripoti kutoka Mara, ni mimi George Maratu wa ITV. Hiyo sio yangu mimi hapa sasa. Naitwa Kicheko the la free delivery, yani umbea bila malipo. Nikiripoti kutoka Nyabulu, ni mimi hapa Kicheko TV. Samani, unajua kila jambo linahitaji viungo kama vile tu chipsi inahitaji kachumbari, tomato, mayonnaise na pilipili kwa mbali. Kabla ya kukupa umbea lazima kwanza ni upambe upambe, nitie udambu udambu, udambue.
Kicheko, unajua unanipotezea muda kwa mambo yako ya kipumbavu. Hivi una shida gani kwenye akili yako wewe?
I'm sorry. I'm so so sorry. Chukua hii hapa. Unajua Kakoso ni mchawi. Tena ni mchawi haswa. Mpaka sasa mkewe Hawa amepoteza uwezo wa kuona. Hii kwako imekaaje? Unaijua? Umeipata hiyo taarifa?
Acha umbea, mtoto wa kiume. Au utakuwa ume left group, maana sio bure.
Mbaya hiyo, mbaya Nime left group au kisa nimekukataa? Au leo nitakuwa nimefikisha umbea kwa njia mbaya. Mbona bado kama koo inaniwasha, inanitekenya, kimenilamba, siku mbaya. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Embwala nani hakunda tipo tipo nalo nani hadi tiapo mbwela nani kunda tobo nja mwana mbwela nani hakubaita digwa nani ambwe ya ukalambo na mwana nani habu opwata ukende tia po opwalania unani ezindapo ni kwalo kapu ambwa yede mwana nani akatambua epwe bwela nana nani ateteta mwasase kamoyo mbwedi nda mwana nani hemkude unayumba yumba ni kwala mbatiewe nani habu opwata titala embwala nani hakumaitidigwa titala nani habu ya umbwa zinda nani hadi tiapo opwanela nani hakunda tibwa timbwa nano nani hakwenda kuilala nani habwa yapo hapo nani yeseta nani yazazazamu nani ebwela umbwa ekendembwa nani hankumbwikia kalapo ani nani anambwala nine sidambwa nani kapwe embwala kadumbwa tipwe nambo ya ibwawa kinda pwanolande mbwa wadisi ungatira hadi tiambwa kipwalo wambwela kanda ukadi etie shazadi ndamwawa umbwele kinda umbwa kati ya bwambwa editapuluka ni ambwa uwele. Sasa nyosha mikono yako kisha utanawa ya maji kwenye macho. Hembwala kanda unapo ambuyalo wakenda titia mwao wasamba nani hagwa ombwa weza niye tita ulindi ndombwela nani hankumba pwao wile dendana nani hagwindaitia mkude unayumba yumba mkude ya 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 mkude unayumba yumba mkude. Chupa alikuwa ameifungua ilikuwa ni hatari sana, na ilikuwa ina nguvu za ajabu kwa ajili ya kuzihamisha zile maiti kutoka kule na kuzileta pale ndani anapoishi yeye.
Kwa hiyo ina maana Kakoso alikuwa anataka kuzihamisha zile maiti kutoka nyumba kubwa kupeleka kwenye nyumba anayoishi.
Mwali, mwali wetu Ngondo, mwali, mwali, mwali wetu Ngondo, mwali, mwali we, mwali. Hilo ndio kusudi lake.
Umeona nilichokuwa nakwambia ndugu yangu? Alafu wewe bado ulikuwa unaendelea kumtetea tetea mbaya ambaye yuko tayari kuangamiza maisha ya sister hawa.
Huu sio muda wa kulaumiana. Kwa sasa mnatakiwa kuangalia tatizo alikopo nalo dada yenu, wala sio dogo kama mnavyofikiria.
Kwa hiyo unavyoona wewe, kuna namna yoyote anaweza kuona?
Unga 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 mwana, Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Mixx Bayasi. Kwa mkono wa Buza hakuna kinachoshindikana, ila kwa sasa siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwamba atapona au la.
Mzidole, kama macho yangu yameungua kwa ndani, nitaweza tena mimi kuona kweli? Najisikia vibaya na ninaumia sana. Naomba msaada wako tafadhali. Mimi bado mdogo sana na nina ndoto nyingi bado sijatimiza, please.
Ni sawa, ila kwa leo haitoweza kufanyika hili zoezi, lakini tutapanga siku kisha tutalikamilisha.
Na kwa unavyoona, vipi kuhusu pale wanapoishi? Hamna vitu vibaya vyovyote ambavyo vimewekwa katika ile nyumba ukiachana na ile chupa?
Ni vizuri, nitalifanyia uchunguzi kisha kulibaini hilo. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogoja Mixx Bayasi. Wengi kwa sasa wanapenda kuniita mkono wa Buza. Hakika kiza kitajitenga na mwanga, ni swala la muda tu.
Afadhali nimekukuta. Samahani kakaangu. Kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako kama hautojali. Kwa maelezo yanayotapakaa huko mtaani, inasadikika we ni mchawi na unahusika kwenye vifo vya watoto wako. Niambie kakaangu, hili lina ukweli kiasi gani?
Kati ya maelezo uliyoyasikia huko mtaani na nitakachokueleza mimi, kipi ambacho unaweza kukiamini?
Inategemea na maelezo yako. Kama yatatosha kujitosheleza, sina budi kukuamini kakaangu.
Na vipi kama hayatojitosheleza?
Kaka, kwani shida ipo wapi? Mbona una maswali mengi kuliko majibu? Au kuna kitu kipo nyuma yako? Mbona mimi sikuelewi?
Mwasi, binafsi sina ninachokijua juu ya vifo vya watoto wangu, na wewe unalijua hilo. Sasa sijajua hayo mengine umetoka nayo wapi.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kama ni kweli kakaangu unahusika, kwa nini usinishirikishe mimi ni dada yako? Ili niangalie namna gani naweza kukusaidia. Kuliko unaweza ukayaficha mambo, alafu baadaye mambo akaja kuwa magumu na ukashindwa nje ya kuniambia. Kwani kama utaongeza tatizo zaidi?
Vipi kama nikikwambia ninahusika? Ni kipi ambacho cha kwanza unaweza kuanza nacho kama sehemu ya kunisaidia?
Kwenye hili sina majibu moja kwa moja mpaka pale nitakapojua kama unahusika.
Nani atakuwa amempa hizi taarifa? Au nimwambie ukweli tu? Kwani huyu si dada yangu? Na vipi nikimwambia ukweli atanichukuliaje? Kisha akiniuliza sababu eti niseme mapenzi. Mbona nimekuwa mjinga kupitiliza? Mbona wanaume huwa hatuna tabia hizi?
Kamba, mi sidhani kama kuna sababu ya kupaniki kwenye hili. Kama tutaamua kutumia busara, basi kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa na kujua kwa nini Kakoso anafanya haya na kupata njia sahihi ya kumsaidia Hawa.
Tashi, hivi ukiachana na swala la Kakoso, huyu jamaa huyu anayejifanya mjuzi na kutaka kumsaidia Hawa, wewe unamwamini?
Unamaanisha nini?
Mimi sina imani naye kabisa. Ujue kila nikifikiria tulipomwona kule ambapo Kakoso anafanyaga mambo yake, akili yangu inakataa kabisa.
Nini ambacho umekiona kwake mpaka umepoteza imani kiasi hicho?
Akili yangu inaniambia kuwa yule ni wale wale, isipokuwa anatumia akili nyingi sana kujifanya anatoa msaada, lakini sio bure.
Mimi sidhani kama ni mmoja wao. Basi kama ni mmoja wao, asingeweza kumwambia Hawa nyumba anayoishi kuna maiti.
Basi kumbe akili yako bado ni nyembamba sana. Sasa mimi acha nifanye jambo kuhusu yule jamaa, alafu akili yako itapanuka na kuelewa.
Mkamba, hekima na busara zinahitajika sana kwenye kipindi hichi kwa ajili ya usalama wa dada Hawa. Angalia, usije kufanya jambo ambalo likamgharimu Hawa pamoja na wewe.
Sikiliza, wewe nenda, ila mimi nitajua nini cha kufanya. Mimi ni mtoto wa mjini wewe, na sio mjini tu, mjini akili nyingi.
Una haki ya kuwaza vile unavyowaza, ila kabla ya kutumia nguvu unatakiwa kutumia utashi. Hii itakusaidia sana.
Mimi nilijua tu, na ni muda mrefu nilishakushtukia. Kwa hiyo umejua kile nilichokuwa naongea na Tashi ikiwa haukuwepo. Hapo sasa kuna tofauti gani na mchawi ambaye hasemwi?
Ni sawa. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogoja Mix Bayasi. Ukipenda unaweza ukaniita mkono wa Buza. Kama unajidanganya kuwa kuna binadamu anaweza akanisema pasipo mimi kujua, basi bado upo gizani. Ila sikulaumu sana kwa sababu najua ni maumivu kiasi gani unapitia juu ya hali ya dada yako, ila unatakiwa kuwa makini sana. Na washagali akateleza.
Sengo. Sengo.
Sitegemei kupokea taarifa za kukwama tena.
Hapana. Sijakwama, nimefanikiwa.
Chupa iko wapi? Ulitumia ukuta gani wakati wa kuingia ndani?
Nilifanya kama ulivyonielekeza. Nilegemea ukuta magharibi linapozama jua na nikajikuta nipo ndani. Ila kidogo nishindwe kutoka, maana maiti zilinisumbua kidogo.
Nilijua kama maiti zitakusumbua. Ila uzuri naziona zipo humu ndani. Sasa hapa umebakiza jambo moja tu.
Lingine tena? Sengo, mbona kama kila anapomaliza jambo moja linakuja lingine tena?
Kakoso, unapaswa uwe mpole. Tena mpole haswa. Kwa sababu hichi ninachokifanya mimi sio kazi yangu. Mzee Msisili amegoma kuifanya kazi yako. Kwa hiyo kwangu kama msaada tunakupa.
Sawa. Ni lipi hilo?
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Naitwa Mzidole. Zela miuno mgando. Unosogojo mixi bayasi. Wengi kwa sasa wanapenda kuniita mkono wa buza. Na kuruhusu pia unaweza kuniita hivyo.
Karibu sana mtoto wa kiume mwenye haiba ya kike. Unajua kuimba mashairi ya Kihindi bila vina. Karibu uwanjani ya Shole Rai. Mwaga songe tuburudishe mtoto.
Ni sawa. Ni sawa. Ashura binti Juma, mwanaume mwenye sura ya mama. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama unadhani kuna kitu unaweza ukafanya na ukafanikiwa nikiwepo, hilo sahau. Hiyo chupa uliyoweka mfukoni ukizani na maiti, wala haina maiti, bali ni vimvuli tu vya maiti.